Hivi umeshawahi kuwa umejiandaa vizuri kabisa kuzungumza sehemu, ukafika sehemu ya kuzungumza sehemu, afu ukajikuta maneno hayatoki? Yaani acha ile huwa kuna kusahau, lakini sasa sio kusahau. Nakwambia hivi, maneno hayatoki. Yaani ulimi utafikiri umekuwa ulimi wa mbao. Yaani hiyo bwana ilinikuta mimi. Na tena nilikuwa tayari nina rekodi ya kuzungumza maeneo mengi. Siku hiyo nilikuwa nimeitwa sehemu bwana, kuna watu wengi walikuwa pale. Sijui nini kimetokea. Nimeulizwa hivi kitu najikuta yani sauti najaribu kusema, yani kumjibu tu swali dogo nashangaa sauti haitoki. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa kuna uoga sana ulikuwa umeniingia, you see. Nikachukua maji basi nikanywa kidogo. Wakati nakunywa maji najiuliza maswali mengi sana, what is going on? Nini kipo? Basi nikanywa maji, nilipomaliza nikajikoholesha kidogo kama vile nilikuwa yani nikapotezea kama vile kuna kitu kwa kinanitatiza. Man, so sorry man, alafu nikaendelea. Now you see, kuna mambo mengi sana yanaweza yakakutokea ikiwa unahitaji kujifunza kuzungumza alafu hujafanya mazoezi au hujajifunza some skill set, sawa? Sasa katika kipindi cha leo, karibu sana, tutaongea juu ya mambo 9 ambayo yanaweza kukufanya ukawa public speaker mzuri sana au ukawa mzungumzaji mahiri mzuri sana, yani mwenye vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya, especially leo unagusa watu wanaozungumza stejini, kwenye stage, kwenye seminar, sijui kwenye workshop, kwenye kongamano, kwenye nini. Karibu sana. Hey, hey, hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Mambo vipi? Popote ulipo naamini mko vizuri kabisa. Kwa wale ambao wanajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila siku ambayo tunakuwa tunapandisha video zetu. Kwa wale wengine ambao tupo, tafadhali keep on showing love kwa kulike, kwa kucomment, kwa kushare video zetu kwa watu wengine. That's how it is. So, let's talk about some public speaking skills today. Najua watu wengi wanapenda na wanatamani sana kuzungumza vizuri, na by the way nikwambie, huu ndio ujuzi ambao naamini kila mtu anahitaji kujifunza, haijalishi unafanya nini. Kuna wakati fulani nilikuwa nauza kozi, nitakwambia baadaye kuhusiana na kozi hiyo mwishoni. Kuna mtu akaniambia, nimeona lakini mimi ni mfanyabiashara, mimi sina mpango wa kuja kuwa speaker. Nikamwambia kama wewe ni mfanyabiashara basi kozi hii inakuhusu moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu speaking skills, yani uwezo wa kuzungumza ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa. Ukisema tu public speaking, ujue kila siku tunafanya public speaking manyumbani kwetu, tuna familia zetu, tunaongea na wake zetu, wenye wake wanaongea na waume zao, sawa sawa. Wenye wake wanaongea na waume zao. Wanawake wanaongea na waume zao, sawa. Tunaongea na watoto wetu, familia yetu kwa ujumla. Tukienda madukani kununua kitu ni public speaking. Una convince vipi muuzaji labda akupunguzie bei au mtu wa dukani au nini? So public speaking is everywhere. Hatuwezi tukakwepa. Mahospitalini, uwe daktari, uwe nurse, uwe mgonjwa, mtu yoyote yule ni lazima. Uwe photographer, uwe unayepigwa picha, lazima kuna namna ya kuzungumza, kuna namna ya kupatana biashara na nini, makubaliano ya aina yoyote ile. Maongezi, unapataje mke, unapataje mume, maongezi huwa yanakuwepo, si ndio? It's public speaking. So tips 9 nataka nikupe leo ambazo zitakusaidia na kukujenga kuwa public speaker mzuri sana, haijalishi unafanya nini. Na ikiwa siku yote utasimamishwa sehemu, basi hizi tips zinaenda kukusaidia. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unakuwa una maandalizi mazuri, sawa? Ukishindwa kujiandaa, unajiandaa kushindwa. Maandalizi mazuri ndio yatakufanya uweze kufanya vizuri zaidi popote. Kwa nini? Kwa sababu hautakuwa na kukwamakwama popote, kwa sababu kile ambacho unaenda ukifanya ina maana tayari wewe umeshakipitia, umesha practice, umeshafanya mazoezi ya kutosha, una uhakika na majina na nini na kila kitu na una uhakika wa nini kinafuata baada ya hicho unachokiongelea wakati huo. Kwa hiyo huo ndio uzuri zaidi wa maandalizi. Na ukiwa na maandalizi mazuri ni kwamba hata kama kuna kitu kitajitokeza katikati ambacho kitafanya labda performance yako ivunjike au ikatike, utajikuta tu kwamba unaweza tena kuendelea. Sawa, kwa sababu tayari ulikuwa una maandalizi, unajua. Lakini ukiwa huna maandalizi itabidi uanze kupekua manoti, hivi nimeishia wapi? Nimeishia wapi? Hivi nini kinafuata jamani? Sijui nani nini. So it's like that. Sawa sawa. Kitu cha pili unachotakiwa kufahamu ni kwamba ukishafanya maandalizi kuwa na notice kidogo. Kwa mfano, hili kwa wale speakers ambao labda una wasiwasi au tuseme ulipewa taarifa short notice ya kwenda kuzungumza, kwa hiyo haukuwa na muda mrefu wa kujiandaa. Lakini mara nyingi sana naamini tuwa tunachaguliwa kuzungumza kwenye topic ambazo ni areas ambazo ndio sisi ni wataalamu au ndio area ambazo tumezoea kuzungumza, ndio area ambazo kila siku tunasoma, kila siku tunaongea. Kwa hiyo at least hata maandalizi yake ukiyafanya yanaweza kawa kidogo, lakini performance ikawa kubwa zaidi, sawa? Kwa hiyo jitahidi kutengeneza notice kidogo. Notice kidogo maana yake ni kwamba Mimi nimeshaenda sehemu nikakuta speaker anasoma kila kitu, yani word to word, yani anasoma ile speech yake yote, nda anasoma anasoma. Sasa unajua kabisa hii kwanza inakera, inaboa na unaweza kuwapoteza audience. Muda wote watu wanaweza kuona, ah, sasa anatusomea tu, kumbe watu wakaamua kunini, wakaamua kuendelea na shughuli zao nyingine, sawa. Lakini ukiwa unazungumza kwa kutoka kichwani, ina maana kwamba umetaja point afu unaelezea, ni rahisi sana kuconnect at human level, yani ile kibinadamu, sawa, kwa sababu unawaeleza watu labda unatumia gestures na nini na nini, sawa, inakuwa rahisi sana kuconnect. Lakini kuliko ukiwa kama unasoma kila kitu, basi ni rahisi sana kupotea. Jambo la tatu au tip ya tatu, admit, kubali kwanza kwamba uoga kwenye public speaking ni kitu cha kawaida. Kwanza nikisema tu uoga kwenye public speaking, hiyo public speaking yenyewe ndio uoga mkubwa zaidi duniani. Yaani huu uoga wataalamu wamepima, wanasema kwamba uoga wa public speaking ukipimwa level yake ni mkubwa huenda kuliko hata uoga wa mtu kuogopa kufa. Na sio tu watu wote, ni kwamba hata experienced speakers. Kipindi ambacho wakati naanza nilipokuambia kwamba niliwahi kuogopa na ikapelekea mpaka nikawa nahisi maneno hayatoki, yani ulimi umekuwa kama mbao. Hicho kipindi sio kwamba mimi nilikuwa naanza kuzungumza, nilikuwa tayari nina experience, nimeshazungumza sana. Na hata leo nikiambiwa naenda kuzungumza sehemu, kile kitendo cha kuingia tu pale nikapewa mic, yani huwa kuna uoga fulani unakuja. Ila tunapotofautiana au tunapopishana ni kwamba mimi naweza nikaua uoga huo katika muda mfupi kiasi gani tofauti na wewe. Hapo ndipo tunapotofautiana. Kuna mtu mwingine anaogopa the entire time anazungumza. Tangu amepanda kwenye stage unakuta mtu anaogopa, anatetemeka, yani mpaka mwisho kiasi kwamba hadi watu wanacheka au wanakuwa nini, you see. Lakini mimi naweza nikaua huo uoga labda katika dakika moja ya mwanzo au dakika mbili za mwanzo. Tena wakati mwingine katika namna ambayo hata mtu yote asigundue. Ila nikafanya kitu ambacho mtu akahisi nimeamua kufanya kitu, lakini baadaye nikija kueleza, man, I was scared shitless, you know. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kukubali, yani kuadmit kwamba kweli nina uoga wa kuzungumza, yani nina uoga, nina fear of public speaking, ili sasa ujifunze jinsi gani ya kuweza yani kuishinda hiyo fear, sawa. Lakini hatua ya kwanza sasa ni kukubali kwamba uoga ninao, kwa hiyo nitauface uoga huu ili niweze kuushinda, sawa. Na litakuja somo lingine ambalo nitaongelea zaidi namna gani, nitaingia deep zaidi hapa tu kwenye eneo hili kwa sababu hapa ni pakubwa zaidi. Nitakuja kupafafanua zaidi. Leo nakupatia tips tu 9 ambazo zinaweza zikakusaidia, sawa. Haya, tayari tumeshajiandaa vizuri, tumeshatengeneza notice kidogo na tunajua kabisa kwamba uoga upo, lakini niko tayari kuukabili. Kitu gani sasa kinafuata? Kitu cha kwanza kabisa naomba nikwambie kitu kimoja, na hii ita connect na hiyo point ya uoga, ni kwamba tafadhali vuta pumzi, breathe. Nataka nikueleze kitu kimoja. Unapokuwa na uoga au unapokuwa na wasiwasi, moyo mara nyingi huwa unadunda haraka haraka sana, mapigo ya moyo yanaongezeka. Pu, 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 pu. Yaani anaenda haraka sana katika ile rate ambayo sio ya kawaida. Unakuta hata kama mtu anakusemesha bana, kwa hiyo leo ya okay, jasho linatoka. Kwa hiyo usipokuwa makini, mapigo ya moyo yanaweza kwenda haraka, ukaanza kusweat, ukaanza kuloa, na hiyo ikishaanza kukutokea tu inakuharibia kabisa performance, kwa sababu hata pale ukiitwa unaweza ukatetemeka, unaweza ukafanya kitu chochote cha ajabu, unaweza ukaanguka, unaweza yani ukajikuta tu umeganda, umeshika mic, ikafutika memory, shap. Ukashangaa yani mbona nilikuwa najua vitu vingi sana, mbona vitu vimepotea. Lakini yote ni kwa sababu gani? Mapigo ya moyo yameanza kwenda haraka, imesababisha joto la mwili limepanda, umetoka jasho. Sasa akili haijui nini cha kufanya, alafu watu wanavyokuangalia unaona mama yangu sasa leo hapa sijui nimejiingiza wapi, you see. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya at least muda mchache, yani ule muda ambao wakati yule MC pale juu au moderator ndio anaita, and now for the speaker of the day we have, anajua anaanza kukutambulisha kwanza pale kwamba labda the founder of Success Path Network, he is an amazing voice over artist, sijui he's blah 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 blah, he's blah blah blah. Sijui wakati anaendelea sasa zile anaendelea vile, wewe uliposimama fumba macho, okay? Simama sehemu ambayo just fumba macho, afu breathe, vuta pumzi ndefu 3 times. Fumba macho, vuta pumzi ndefu sana ukiwa umeachia mdomo wazi, sawa? Alafu unaitoa taratibu na pua, sawa? Yaani pole pole, vuta pumzi kwa nguvu. Unachokifanya na kinachofanyika ni kwamba inakuweka at ease, at peace. Yaani unatulia, inatuliza mapigo ya moyo, inafanya mapigo ya moyo yarudi chini, yatulie, yawe kawaida. Ili kwa nini?
Unavyoitwa pale juu, at least unavyopanda pale kwenye stage, yani uanze ukiwa uko una amani ya moyo ile, yani at peace, yani kwamba umefika hapo umechukua mic, unaweza kumwangalia kila mtu usoni vizuri kabisa, afu ukaanza unapotaka kuanzia, au ukaanza pale ambapo ulikuwa umejipanga kuanzia, kwa sababu unajua mwanzo wa public speaking uko tofauti sana. Kuna mwanzo ambao ulikuwa umeuandaa wewe mwenyewe, nitaanzia hivi. Ukishafika pale lile wenge, unajikuta umeanzia sehemu ambayo hata hujui kwa nini umeanzia huko. Matokeo yake kuja kuconnect na point ya kwanza inaweza ikaja kuwa tabu sana, kwa sababu itabidi upige porojo porojo za ovyo ovyo hapo mpaka uje upapate. Sasa itategemea na experience, ndio unaweza wakati mwingine kuimprovise. Ni kama vile wasanii wa hip hop wakiamua kufanya freestyle, kwamba anaweza akaamua akacheza na mistari kuhusiana na eneo, lakini vina vikawepo na maana zikawepo wakati anautafuta labda mstari wake wa kwanza wa kuanzia. Sasa hii sio rahisi kwa watu wengi kuimprovise, kufanya off the top of the head, kufanya freestyle, maneno yako hapo, kama hujajiandaa, kwa wengi inaweza kuwa shida. Ndio maana usiruhusu kupanda stejini ukiwa na liuoga lako limekushika, limekung'ang'ania, unaogopa, unakuja ni and now comes Obeid on stage, unapewa mic, hey, hi, hi, hey, hey, hey. So you see, breathe, vuta pumzi. Nafikiri leo nimekuonesha. Fanya hilo, I'm telling you. Na kwenye chochote kile ukiwa unataka kukiendea, unaona kama nitaenda pale nimepanic, please simama, bana hapo kona, afu vuta pumzi yako. Bana, afu anza kutoa pole pole kwa kupitia pua pole pole. 3 times tu inatosha, ni unakuwa at ease, at peace. Pam, unaingia. Na tip number 5 ambayo inaweza kukufanya ukawa speaker mzuri sana ni kuelewa kwamba kupause in between your speech unapokuwa unazungumza, yani kupause, kunyamaza kidogo, yani ni kitu kizuri sana na ina faida kubwa sana kwa wanaokufuatilia, wanaokusikiliza. Sasa mimi nimeona speakers wengi sana, na actually hata mimi mwanzo nilikuwa hivi, nilikuwa yani naona hapa nisije nikaonekana nimenyamaza, alafu watu watakuwa wanishangaa hapa sina cha kusema. Kwa hiyo unakuta unajaribu ku fill the gaps na watu wengi sana wanafanya hivi. Hata kwenye radio ukisikiza most wako kuna some presenters anakutangazia, mtangazaji, kumbuka unasikiliza radio Maweni FM, hapa ni 99.9 FM. Show ni asubuhi kabisa, sasa hivi ni saa 6 dakika 7. Kwa hiyo karibu sana, mimi naitwa Ezden Jumanne. Kama nilivyosema kwamba hapo awali tutakuwa na huyu mkuu wa wilaya ya Bonyokwa ambaye don't do that, don't do that, kwa sababu kwanza inakuonesha moja kwa moja kwamba labda hakuna maandalizi, hujajiandaa, au hujui unachokizungumzia, au hujui unayetaka kumzungumzia. So let's say kwa mfano hapo unataka kumtaja baba mkuu wa wilaya fulani, jina umemsahau. Nikwambie kitu, kutumia silence, yani sijui nikwambie, it's a killer weapon for speakers, you just don't know. Nimekuonyesha mfano hapo bila kukueleza. Nimenyamaza. Baada ya kusema it's a killer weapon for speakers, you just don't know, nikanyamaza. Unajua nini kimekutokea? Umejikuta umeganda kwenye screen unaniangalia tu. Na wewe upo tu. Alafu it's like, yani unajua kinachotokea ni kwamba unakuwa unajaribu una analyze kile nilichosema. Na hizi mara nyingi tunazitumia, unapiga point moja, una hit point, afu unaweza ukanyamaza. Na sometimes unaweza uka hit point kama hii, uka move kabisa kutoka engo ya kushoto ukaenda engo ya kulia bila kuzungumza kitu chochote. Yaani ukazungumza tu kama vile nilivyosema kwamba let me tell you, kunyamaza au kutumia the power of silence in speaking, it's the killer weapon. Most speakers do not know what it is. Nikanyamaza afu nikatembea nikaenda ta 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 mpaka mwisho. Afu nikarudi ta mpaka katikati. Afu nikirudi naenda kumtarget mtu mmoja. Use it my brother. Use it my sister. It's yours to use. It's free. You're not paying anything. You see? Lakini labda hapo sasa kumbe labda nilikuwa nimesahau labda point au nini, unaanza no, don't. Hizo. So nafikiri hapo utakuwa umejifunza kitu. So the power of silence ni kitu kikubwa sana na kina nguvu sana. Tunatumia mara zote, mara nyingi. Me, I use that all the time. Nikiwa nazungumza mara nyingi sana utakutana na power of silence kwenye my speeches. Sio hizi za kwenye video, lakini naongelea kwenye stage mara nyingi ambayo watu wamekaa na kusikiliza. Naweza nikazungumza afu nikaweka hilo pause. Lakini najua hapo nikiweka pause, hamna mtu eti ataanza labda okay jamaa kanyamaza nishike simu. Hakuna kitu kama hicho. Yaani na connect in a way kwamba na kuna kuwa kimya. Yaani kila mtu anakuwa naye kimya, ameganda ananiangalia pale, hata kama pini ikidondoka kwenye chumba unaisikia.
Kimya kabisa yani. Labda ninavyoenda viatu vyangu tu vinasikika kama labda ta ta ta, then naendelea. That's how to do it. That's how to deliver, my friend. That's point number 5. And point number 6, hakikisha unatumia gestures. Gestures ni kutumia mikono yako. Na ngoja nikwambie, binafsi wakati naanza nilikuwa mara nyingi sana kwa ajili ya kukava uoga, yani ule wa kuzungumza, ilikuwa lazima ni yani gestures zinakuwa hivi hivi. Naweza nikawa naongea hivi. Unajua mara zote mtu akiwa ana uoga wowote, yani uoga wowote ukimuingia mtu, kwa mwanadamu kikawaida huwa ana pace up, anafanya haraka haraka. Kwa hiyo unaweza akawa aba anatembea haraka haraka au anafanya vitu haraka haraka au anaongea haraka haraka, na hii ndio wengi sana. Anaongea haraka haraka, lengo ni nini? Anaongea haraka haraka ili awahi kumaliza, lakini wanaokusikiliza utakuwa umewarush, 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 mwisho wa siku umemaliza, wenda for popo hawakumbuki hata ulikuwa unaongelea nini moja kwa moja. Yes, kwa sababu it was a rushing talk, a rushing speech. Eh bana, thank you very much. Pa, meka mic muondoka. Yani ukitulia, I'm telling you. Ndio maana kuna umuhimu mzuri sana wa kuhakikisha you breathe before you hit the stage. Unavuta pumzi vizuri 3 times, maybe do it more kama unaona bado. Lakini mimi I'm telling you, ukido it 3 times, unaona kabisa unaanza kupata ile na gestures kama hapo unavyoona kwamba kama vile maneno yanavyoenda, mikono yako itumie taratibu, kwa sababu unapoitumia mikono inakusaidia kwa unapozungumza usiwe kama robot, usiwe unazungumza tu upo hivi, unaona. Kwa hiyo public speaker mzuri ni lazima ajue namna gani anasema. Hapa sio jeshini, haujaambiwa attention ndio uanze kuongea na bosi wako, kwa sababu jeshini ukiwa unaongea na bosi wako lazima pap pap, boss nimekuja sijui nini nini nini, that way you see. Hata kama bosi wako akienda hivi, wewe unaendelea hivyo hivyo ulivyokaa, kwa sababu lakini you are free on stage. Wewe sio mwanajeshi uko jeshini, au sio mgambo, sio sijui nani, sio scout, you know what I'm saying? Zungumza, tumia gestures zako vizuri, acha kufanya haraka. Yaani nilikuwa nafanya mikono haraka mpaka kwenye kipindi cha TV nimeshaambiwa, Ezden, punguza mikono, punguza mikono, punguza mikono. Tena hata juzi kati tunafikiri kuna kipindi nilikuwa na record nikaambia tena hivyo hivyo, Ezden, punguza mikono. Kwa hiyo kama ninavyokuambia, kuna muda inatokea unaweza kuwa kama wasiwasi, unajikuta. Kwa hiyo punguza mikono yako. Punguza mikono sio una, no, you chop them off. Punguza yani gestures, the movement ya mikono yako, sawa. So hiyo ni point ya 6. Na point ya 7, tembea. Just move a little bit, kidogo. Sawa, tembea kidogo. Maana yake nini? Okay, kunaweza kuwa kuna podium, lakini feel free to move away or to walk away from the podium sometimes. Kuwa huru kuweza kutembea kwenda, yani kutoka kwenye podium kidogo, unaenda labda kushoto kidogo, unaenda kulia kidogo kidogo. Mara nyingi sisitiza point fulani wakati umesimama sehemu, na unaweza ukamface mtu mmoja ukamwangalia usoni ukamwambia kama unamwambia yeye kabisa, na hiyo inaingia vizuri sana. Unamwambia mtu mmoja, unamwelekeza, unamwambia, ikiisha point hiyo unahama, unaondoka, unatembea kidogo kidogo. Lakini movement yenyewe pia ni kwamba iwe ni taratibu, you just move slowly. Kwa mfano, nilienda kuzungumza kwenye event ilikuwa ni ya CEOs, ni awards for CEOs under 30. Kulikuwa kuna podium na nilikuwa na kinotice kidogo ambayo nimeweka bullets ya vitu nataka kuzungumzia, nilikuwa nimeziweka pale kwenye podium. So sikuwa limited, japo kwamba na kijinondo changu kiko pale, lakini wakati nazungumza I was free to move. Nilikuwa naenda sometimes, naenda paka kule, narudi paka huku, nazungumza vizuri, lakini nikiona kwamba hii point naenda kuimaliza, naenda kuanza point nyingine ambayo labda sina kichwani, kwa sababu ile somo nilikuwa nimeandaa muda mchache kabla sijaenda pale, then nakuwa naongea naturally tu, narudi pale taratibu, na wakati naendelea kuongea napiga jicho pale, nishaiona namba 6 ni hiyo, naondoka zangu, naenda hivi tena taratibu, naenda kusimama sehemu, naongea vizuri, naishusha. That's how it is. Kosa kubwa sana kwenye public speaking unapokuwa stejini ni kuwafanya watazamaji wako wanaoangalia, wanaokutazama, wanaokufuatilia wahisi kama wanaangalia mechi ya tennis. Unajua mechi ya tennis? Huku ndio kupiga pa, alafu umerudi pa. Yaani ndio zile mwanangu speaker yenyewe mcho anaenda huku, tena anaenda kwa watu kile sha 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 wako nayo. No, you don't do that. Walk slowly. So it's not a tennis match, my friend, all right? So do that. Point number 7 ni hiyo. Na tip number 8, ya 8 ambayo unaweza kutumia na ikakusaidia kuwa mmoja ya wazungumzaji wazuri ni kutumia visual prompts. Visual prompts ni kutumia msaada wa vitu vinavyoonekana pale ukiwa unazungumza, wakati mwingine ili kukupa ule uhuru kidogo. Kwa mfano, especially kwa watu wengi wanaoanza, unajua watu wengi anaweza akawa kwamba yani ile ana tatizo na macho mengi ya watu yanavyomwangalia, kwamba ukumbi una watu 1000 wamekaa, watu wote wanamwangalia yeye.
Kwa ile inamfanya unajua kuna angalia na kwani. Sasa at least unapokuwa na visual aids au let's say slides au nini labda kwenye screen, inakusaidia wakati mwingine kuwaelekeza watu kule wakaangalia kule ukiwa huku, lakini unaendelea na somo lako ukajipanga vizuri, hata bora sasa hivi niangalie, ina kana namna fulani hivi kupumua kidogo, si ndio? Lakini iliyo bora zaidi ni vile vitu ambavyo wakati mwingine unaweza ukavifanya wewe mwenyewe. Ndio maana nataka nikufundishe kwamba ni vizuri zaidi wewe ukajikomaza, ukaondoa kabisa uoga wa aina yoyote kwenye stage, ili ukiweza kumaster vizuri, I'm telling you, faida yake ni kubwa sana, kwa sababu katika one of the visual prompts ambazo unaweza kufanya ni vitu fulani ambavyo unaweza kufanya pale. Umesha kuona sometimes naweza nikaa naongea, labda naongea, nafika sehemu nasema guys, unajua japo kuna AC lakini kuna joto fulani, hii delivery yangu inaweza ikawa ni issue fulani. Nikaweka hata mic chini, nikavua koti, nikalipeleka sehemu pembeni, au nikaenda kumpa mtu anishikie, akamwambia kuna hela huko, lakini yani kakitu fulani hivi aka kanahamisha attention kwanza huku nini, unajua nalipeleka huku, afu nikirudi sasa. Lakini hii ni moja labda ice breaking, unaweza ukaifanya mwanzoni ikiwa umegundua unaogopa, do something. Unaweza ukahamisha kitu, labda kuna kimeza fulani kiko pale, ukaamua kuisogeza, au podium ukaamua kusogeza kidogo, au kuna kiti ukaamua tu yani kitu fulani, au umeingia labda umeshika hata simu ukaona okay, nani anaaminika hapa, nimkabidhi simu mara moja. Okay brother, hebu shika hii. Haya, then ukaendelea. So yani visual prompts ni kuwa na kitu kinachoonekana kingine ambacho kinaweza kuwa ni msaada wa kuondoa attention kwako, ukahamisha attention kwenye kitu kingine. Lakini pointi ya msingi ni kwamba attention iende kwenye kitu kingine wakati somo linaendelea. Kwa hiyo ujuzi ulipo au uchawi wenyewe ni kwenye kuconnect, kwamba wakati unahamisha attention iende kwenye kitu kingine, lakini somo linaendelea. Connect the two points. Sawa, tutakuja kuzama deep zaidi baadaye kwenye masomo mengine ya mbele. Kwa hiyo that is point number 8. Na pointi ya 9 na ya mwisho ambayo inaweza ikakufanya ukawa a very good speaker, hii ni kutoka kwenye ule usemi maarufu sana ambao tumekuwa tukiujua, lakini mimi sijui nani aliwahi kusema kwamba practice makes it perfect, kwamba mazoezi zaidi ndio yatakufanya uwe, yatakuboresha au yatakufanya uwe bora zaidi. Sawa, practice, practice, practice. Yaani hata sijui niseme vipi, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu yote ambaye anahitaji kuwa speaker mzuri kwenye stage ni kuzungumza, yani kufanya mazoezi sana ya kuzungumza. Okay, Ezden, ili niwe speaker mzuri nitazungumza wapi? Sina stage ya kwenda kujaribu kuzungumza. No problem. Success Path Network kuna kitu tutakuletea baadaye kidogo, tunaita SPN Club. Hii itakuwa ni kwa ajili ya watu ambao wanapenda kukuza uwezo wao wa kuzungumza kwenye stage, of course. Kwa hiyo watu wengi zaidi watapata nafasi ya kuzungumza kwenye stage popote pale walipo. Itakuja, nitakutangazia ikiwa tayari. Sasa hivi bado tuna set, lakini kwa njia ambayo unaweza kufanya wewe sasa hivi, siku hizi kuna hizi stand za kamera nyingi sana, naona zingine hizi ring light, una mount simu yako pale unaweka. Fanya kama upo stejini, andaa talk yako, do it every day. Fanya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Record kabisa yourself, yani record yourself speaking. Piga talk yako ya dakika 5, dakika 7, maliza, stop, kaa tulia, tazama mpaka mwisho. Hivi hapa na mimi mwenyewe ninavyoona naikosoa vipi video yangu, wapi nahisi nakosea, au kitu gani labda hakiko sawa na nini. So ukifanya hivi mara nyingi zaidi, nakwambia na kuhakikishia, next time unapokuja kuambiwa Ezden, kuna event fulani bwana, tulikuwa tunahitaji speaker na watu wamekuchagua, labda nataka ukazungumze pale, I'm telling you, yani unaiona kabisa ninaenda kufanya vipi leo, na hivyo ndivyo, na hamna kitu kitakachoenda tofauti. Vile utakavyo visualize ndivyo ambavyo utaenda kuiona. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu umefanya mazoezi ya kutosha siku zote. Kwa hiyo leo imetokea, you're gonna be the lucky one. Sawa, kwa sababu kama utakuwa mwenye bahati, ya maana bahati pia ina formula, si ndio? Na bahati ya formula utakuwa hapo umeikamilisha. Bahati ya formula inasema pale maandalizi yanapokutana na fursa, bahati inatokea, kwamba lucky happens when an opportunity meets preparations. So you've been preparing yourself. Now when an opportunity appears, you're going to be the lucky one. All right? So a quick recap, nikukumbusha kwa haraka haraka kwa ambaye labda kama utakuwa umesahau. Jambo la kwanza nimesema jiandae vizuri. Jambo la pili, kuwa na notice kidogo. Jambo la tatu nimesema uoga ni kitu cha kawaida. Jambo la nne nimesema breathe, vuta pumzi. Jambo la tano nimesema tumia silence in between, pause in between your speech. Jambo la tano, gestures, mikono yako. Jambo la saba nimesema tembea kidogo. Jambo la nane nimesema visual prompts, kutumia vitu vinavyoonekana kwenye stage. Na jambo la tisa nimesema practice always, au Jirekodi video wewe mwenyewe ukizungumza, na wewe mwenyewe unaweza ukajifanyia analysis mwishoni kuangalia wapi unatakiwa kurekebisha, nini unatakiwa kupunguza, na trust me, ukifanya hivi kwa muda mrefu utajikuta unakuwa speaker mzuri sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Sasa nina kozi maalum sana ambayo nimeiandaa ambayo inaweza kukufundisha vitu vingi sana kwa undani. Inaitwa Polish Your Speaking Skills, aka Improve Your Speaking Skills. Inafundisha zaidi namna gani unaweza ukaongeza skills zako za uzungumzaji, ukawa mzungumzaji bora zaidi. Hii ni kwa mtu yoyote, sio kwa mtangazaji, sio kwa sijui mtengeneza matangazo, sio kwa speaker, sio sijui kwa mfanyabiashara, mtu yoyote. Hata kama hauna kazi, huenda ukipata ujuzi huu, huenda ndo unaweza kuanza kujitengenezea kipato. Na pia of course kozi hii nimeiattach na vitu kama unawezaje kufanya vitu kama podcast, unawezaje kuanza YouTube, unawezaje kutumia uwezo wa kuzungumza kutengeneza kipato kipya. Man, who wants it? Very simple. Hii kozi unauza shilingi 50,000, ila kwa sasa kuna punguzo kubwa sana. Kimbiza hiyo punguzo kabla halijafika mwisho. Punguzo ni 20,000 tu kwa sasa hivi. Unapataje hiyo kozi? Unaandika neno kozi, unaituma kwenda kwenye WhatsApp namba 0759 19 10 76. Namba ipo kwenye screen, pia kwenye description kuna maelekezo pia, au kuna link ya kwenda kwenye WhatsApp moja kwa moja. Ukiklik hiyo link ya WhatsApp, basi ukiingia unaandika tu kozi, KOZI unatuma, au kwa Kiingereza COURSE course unatuma pia. Utapata taarifa zote kuhusiana na kozi na namna gani unaweza ukaingia darasani moja kwa moja once ukifanya tu malipo. Till next time, Success Path Network, each one teach one. Shukrani sana Obeid nyuma ya kamera. We're doing it for sure, man. Bye bye.